Naam, karibu tena tuendelee kufahamu yale ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Bwana, huyu hapa ni mtoto mwingine wa P Diddy, mtoto wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Christian ama Combs, ambaye ni maarufu sana huko nchini Marekani katika majiji mbalimbali kama vile New York, Miami pamoja na Florida. Huyu ni mtoto wa kiume ambaye anatabiriwa kuja kurithi tabia kama za baba yake kutokana na kwa sasa jinsi anavyoonekana huko nchini Marekani, kuweza kuonekana katika makumbi makubwa ya starehe akiwa anafanya kufuru kubwa. Huyu ni mtoto wa kiume kama ulikuwa mfahamu, anafahamika kwa jina la Christian Combs ambaye ni maarufu sana na ana wafuasi takriban ya milioni 2.8 huko katika mtandao wa Instagram. Sasa mtoto huyu ameweza kuingia katika headline kubwa baada ya kuendelea kuonekana huko katika makumbi ya starehe makubwa, makasino, akiwa anakula starehe kuweza kuponda pesa za baba yake na kutoka na wanawake mbalimbali huko nchini Marekani. Kwa nini anatabiriwa kuja kuwa kama P Diddy ama kulisi tabia za baba yake? Kutokana na vimbweka pamoja na mambo ambayo amekuwa akiyafanya, mambo hayo ya kishenzi kwelikweli. Kama unavyomuona hapa, ni miongoni mwa watoto wa P Diddy ambao wamemrisi kabisa Diddy tabia zake kutokana na yeye jinsi tabia zake anazozionyesha kwa sasa, kuweza kuonekana akiwa na wanawake tofauti tofauti, pia akiwa anafanya mambo ya kishetani kama unavyomuona hapa. Huyu ndiye mtoto wa P Diddy wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Christian Combs. Ni maarufu sana kama nilivyokuambia kwamba ni maarufu kwelikweli huko katika jiji mbalimbali nchini Marekani. Ni miongoni mwa watoto ambao ni mastaa sana na wanafuatiliwa na watu wengi sana, mashabiki ni wengi ambao wameweza kumfuatilia mtoto huyu katika mtandao wa Instagram, ambaye anafahamika kwa jina la Christian Combs. Kama unavyomuona hapa, vimbweka vyake pamoja na vituko ambavyo amekuwa akivifanya katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuweza kuonyesha tabia za kishetani, tabia ambazo baba yake huyo P Diddy aweza kuzilisi kutokana na kampani ambayo alikuwa akipata kwa baba yake tangu alipokuwa mdogo. P Diddy alikuwa akimchukua mtoto wake huyu wa kiume ambaye anampenda sana kuliko watoto wake wengine na kuenda naye katika mashuhuri mbalimbali, katika mialiko mbalimbali. Alikuwa akiongozana na mtoto wake huyo Christian Combs kuweza kuonyesha jinsi dunia inavyokwenda. Ndio kama unavyoona hapa, hizi ni posti pamoja na picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha P Diddy akiwa pamoja na mtoto wake huyo wa kipekee kabisa wa kiume kuweza kutoka naye maeneo mbalimbali katika matamasha mbalimbali. Alikuwa akienda naye kwa ajili ya kuanza kumfundisha tabia ili aje amrisi tabia zake. Tunafahamu kwamba kwa sasa P Diddy ameweza kuwekwa ndani kutokana na kesi zake mbalimbali ambazo zimeweza kumshikilia huko katika gereza maarufu la Brooklyn, kesi hizo za utumikishaji wa kingono kwa mastaa mbalimbali. Sasa mtoto huyu yuko uraiani kwa sasa, na pia kitendo cha babake kuweza kuwekwa ndani hakijamfurahisha. Amekuwa akimtembelea mara kwa mara katika gereza kwa ajili ya kwenda kumjulia hali, kuweza kuongea mawili matatu kutokana na mtoto wa nyoka ni nyoka, tabia hufuata mkondo, damu nzito kuliko maji. Kama unavyomuona hapa, P Diddy ndiye amemchagua mtoto huyu kwa ajili ya kuweza kumrithisha mikoba, kuweza kutoka naye maeneo mbalimbali katika matamasha makubwa huko nchini Marekani. P Diddy amekuwa akiongozana naye pia hata katika upokeaji wa tuzo, P Diddy amekuwa akienda naye kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha mashabiki pamoja na watu mbalimbali kwamba anayemfuata ni huyu mtoto wake huyu anayefahamika kwa jina la Christian Combs. Na hapa unaona kabisa jinsi gani P Diddy ameweza kumchagua huyu mtoto kwa ajili ya kuweza kumrithi tabia zake. Pia hata uvaaji wa nguo wanafanana sana, wanakuwa wanavaa nguo zinazofanana. Pia hata unyoaji wa nywele P Diddy ameweza kufanana sana na mtoto wake huyu wa kiume. Yaani anamfundisha kila kitu ambacho P Diddy alikuwa akikifanya, basi mtoto huyu kwa sasa anakifahamu. Na pia utembeaji na uimbaji wa muziki, mtoto huyu pia na yeye ni rapa, anaimba muziki huko nchini Marekani. Anatabiriwa kuja kulisi tabia za baba yake kutokana na jinsi anavyojiweka, jinsi anavyopretendi vitu, jinsi anavyoonekana katika matukio mbalimbali. P Diddy anapokuwa anamchukua kwa ajili ya kwenda kushuhudia katika upokeaji tuzo hizo, P Diddy amekuwa akiongozana naye kwa ajili ya kuweza kumpa company, na niwaambie kwamba Huyu mtoto pia anarapu, anaimba kama baba yake huyo P Diddy. Hili ni jambo kubwa ambalo kiukweli limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, mtoto huyu kuweza kuonekana maeneo mbalimbali katika kumbi za starehe. Na huyu hapa ndiye mama yake mzazi wa kijana huyu Christian Combs ambaye ameweza kuzaa na P Diddy. Na kwa mama huyu wako watoto watatu, yuko yeye wa kwanza wa kiume pamoja na dada zake hawa wawili ambao ni mapacha, nao ni maarufu sana katika mitandao ya kijamii wanaofahamika kwa jina la The Combs Twins. Huyu mmoja anafahamika kwa jina la Jess na mwingine anafahamika kwa jina la Lola. Hao ni watoto wote wa P Diddy, na huyu hapo ndio kaka yao ambaye anafahamika kwa jina la Christian Combs. Mama yao ni mmoja na kwao wako watatu, ambaye mama yao huyo ameweza kuzaa na P Diddy. Hili ni jambo kubwa ambalo linasubiriwa kwa hamu kutokana na jinsi mtoto huyu anavyojiweka kuweza kuwa ni mtoto ambaye maisha yake ya kifahari, kuweza kutamba huko nchini Marekani katika majiji mbalimbali. Anabadilisha magari kama vile nguo, huwa anatumia magari tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kula bata na kuponda starehe kutumia fedha za baba yake. Huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Christian Combs ambaye ni maarufu sana huko katika majiji mbalimbali nchini Marekani, katika maklabu makubwa, makasino, amekuwa akitamba na kuringa na vibunda vya fedha kama unavyomuona hapa. Huyu ndiye kijana ambaye anatabiliwa na tayari, sio kama anatabiliwa, yani tayari ni P Diddy wa pili ambaye amelisi tabia za baba yake huyo P Diddy kutokana na jinsi anavyoonekana huko nchini Marekani, kuweza kuonekana ni mtu ambaye anapenda sana starehe na pia anaingia katika maklabu makubwa kuweza kujionyesha jinsi alivyo, jinsi anavyotamba na fedha mbalimbali. Hii hapa ndiyo familia ya P Diddy. P Diddy ana watoto 7, watoto wa kike 4 na watoto wa kiume watatu ambao wameweza kuonekana katika picha hii pamoja as a family. Na huyu mwingine mwanamama unayemuona hapa upande wa kushoto, huyo ndiye mama yake mzazi na P Diddy, yani ndiye bibi wa wajukuu hao watoto wa P Diddy kuweza kuonekana. Na huyo mwingine mwanamke unayemuona hapo amebeba mtoto, huyo ndiye mke wa mwisho wa P Diddy ambaye ameweza kuzaa na P Diddy mtoto wa kike wa mwisho ambaye anafahamika kwa jina la Lavu. Na P Diddy huwa anampenda sana kiziwanda chake huyu mtoto wa kike. Pia familia nzima huwa wanampenda sana mdogo wao huyo wa mwisho kuweza kuonyesha upendo mkubwa. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Tukutane tena wakati mwingine.
The countdown has begun. The countdown has begun.
Yeah.
It's my twin's birthday at midnight.
Let's get it.
Hey, yo, Miami, meet us at Vendome.
Uh-huh.
It's up. We going up. We going live.
And don't.
Happy birthday, boy, boy.
Can't stop, won't stop, told y'all.
Yeah.
Let's get it.
Let's get it. See y'all there.